Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-aya. Ndugu mtazamaji, tukiendelea na silsila yetu ya vipi tutaweza kuchuma taqwallahi na kuweza kuchuma ucha Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametueleza mambo mengi ambayo kwamba yana mafungamano na saumu umuman na haswa yakiwa na mafungamano zaidi na saumu ya Ramadhani. Leo tutazungumzia kuhusu qiyamul layl ambayo ina mafungamano makubwa na saumu ya Ramadhani ama na Ramadhani yenyewe, ambapo Muislamu lau atajilazimisha awe ameshikamana na qiyamul layl ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, awe ameafikiwa ndani ya masiku yote anaokuwa amefunga, aweze kuwa amesimama qiyamul layl kwa kiasi yoyote ambayo kwamba atakuwa ameweza, basi biidhnillahi taala mtu kama huyu atatoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa yeye ni katika wale ambao kwamba wameweza kuchuma lengo kubwa ambalo ndio lengo la saumu, nayo ni uchamungu ambao ni taqwa Allah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna ilivyokuwa saumu na qiyamul layli zina mafungamano makubwa, utakuta katika aya ya kufunga Ramadhani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini katika aya ya qiyamul layl atuambia kwamba man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wake akawa ameafikiwa kufunga na usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikia kuweza kusimama japo kwa kidogo, japo kwa kichache, basi mtu huyu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwafikia akawa ni mtu ambaye atasamehewa madhambi yake. Ikitoka Ramadhani anakuwa ni mtu ambaye kwamba yuko safi, hana madhambi yoyote ambayo kwamba aliokuwa ameyafanya isipokuwa yamefutwa kwa baraka ya qiyamul laili na kwa baraka ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isitoshe, qiyamul layl ni kitu ambacho kwamba kina sharaf. Sharaf ya mu'min iko katika qiyamul layli. Namna Saidina Jibril alivyokuja kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kipande hiki anaambiwa na Saidina Jibril alayhi salam, wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl, jua ya Muhammad kwamba utukufu wa mu'min uko katika kusimama kwake usiku, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, swalini usiku hali ya kuwa watu wamelala. Kwa hiyo mafungamano ya hadithi hizi mbili utakuta manake ni utukufu aina gani ambao kwamba upo ndani ya kusimama usiku, namna Muislamu atakavyoafikiwa kusimama usiku na kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala umuman, ni utukufu gani anaokuwa ameuchuma. Ama ikiwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi utukufu wake huwa umezidi. Ya Muslim, ukitaka kuwa wewe ni mja ambaye kwamba umechuma makubwa na umechuma takwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fanya qiyamul layl na usidharau kusimama usiku hata kama ni kwa raka mbili, ili uweze kuwa na wewe umeingia katika waja ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa qiyamul layl. Huyu bwana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, araaita in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah wa sallaytu as-salawati al-khams wa addaytu az-zakah wa sumtu ramadana wa qumtuhu famimman ana ya Rasulullah? Qala alayhi salatu wassalam, min as-siddiqina wash-shuhada. Huyu bwana amuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, unaonaje lao nitashuhudilia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee anayefaa kuabudiwa kwa haki, na vile vile nikashuhudilia kwamba wewe ni mjumbe na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nikasimamisha swala zangu tano na nikatoa zaka na nikafunga mwezi wa Ramadhani wa qumtuhu. Huyu bwana ametaja neno la kwamba yeye amefunga mwezi wa Ramadhani na akasimama akafanya qiyamul layl ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambaye ya Rasulullah, wasumtu ramadhana wa qumtuhu, na nikafunga mwezi wa Ramadhani na nikausimamia au na nikasimama usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Arabi anamuuliza, ya Rasulullah, nitakapofanya mambo kama hayo, famimman ana, mimi nitakuwa ni katika watu gani, ama nitakuwa mimi ni mtu gani? Sikiliza jibu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia huyu bwana, lau utafanya yote hayo ambapo kwamba ndani yake kuna kufunga Ramadhani na kusimama usiku wa Ramadhani, fa anta minas siddiqina washuhada, wewe utakuwa ni katika waja ambao kwamba wamechuma daraja ya as-siddiqia na daraja ya shahada. Hii yote inatuonesha sisi kwamba qiyamul layl mafungamano yake yalivyokuwa makubwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kufunga mwezi wa Ramadhani kama namna alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na tuweze kufanya qiyamul layl ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha wanatuambia kwamba jua kwamba salatul layl imeitwa qiyaman lituli alqiraati fi qiyamiha. Hii swala ya usiku imeitwa qiyamul layl kwa sababu ya urefu wa kusomwa kwake au kwa urefu wa kisomo chake na urefu wa kusimama. Manake ikiwa ni swala tu za kawaida inakuwa ni salawat, lakini qiyamul layl imeitwa qiyam, ama swala za usiku zimeitwa qiyam kwa sababu ya urefu wa Qur'ani ambao kwamba waisoma, na kiasi Qur'ani inavyokuwa ndefu katika kuisoma kwako ndani ya swala ndio kiasi ya kisimamo chako kinavyokuwa kirefu. Kwa maana hiyo ya Muslim, kwa kiasi unavyoweza kusimama mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha ukaweza kuifunga saumu kama namna ambavyo ameitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usiku wake ukaafikiwa kuweza kusimama, imma ni kwa raka 2, imma kwa raka 8, imma kwa raka 11, ama kwa raka 20, kwa kiasi utakavyoweza, lakini uwe umeingia katika daira ya ahlul qiyam. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biidhnillah mwisho wa Ramadhani tutakuwa ni waja ambao kwamba tumeweza kupata malengo ya saumu, ambao lengo kubwa kabisa ni taqwallahi na ucha Mungu. Tumalize Ramadhani yetu hali ya kuwa tumeweza kushikamana na yale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuyafanya, na tumeweza kukaa mbali na kuepukana na kuyaacha yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.